Hashtag Baki na Sisi.
Mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Nguruka TV? Jina yangu ninaitwa Roda Ezekiel, ni mtangazaji na mwandishi wa habari kutokea Nguruka TV. Leo tuko mkoani Morogoro, wilayani Mvomero, kijiji cha Sokoine. Tumekuja kumtembelea mama mjane ambaye aliachwa na mume wake akaja akalisiwa na mdogo wa mume wake. Usitoke kwenye TV yako, hii ni hashtag Nguruka TV, baki na sisi. Usiondoke kwenye TV yako. Mtazamaji, kama tulivyokuelezea, leo tuko wilayani Mvomero katika kijiji cha Sokoine. Tuko na Mama Sofia ambaye ni mjane aliyelisiwa na shemeji yake. Anaenda kutuelezea changamoto, misukosuko aliyokutana nayo na namna gani anauelezea urithi wa wajane kutokana na maisha aliyoyapitia. Karibu Mama Sofia.
Asante.
Utajitambulisha kwa majina yako, unaitwa nani na umepitia hii changamoto kutokea mwaka gani, umeingia kwenye ndoa na nini?
Asante. Mimi naitwa Molometi Kisaigwa Mainga, naishi Sokoine. Mimi nimerisiwa, mimi ni mjane, nimerisiwa na shemeji wangu. Changamoto niliyopata, nimepata changamoto kubwa sana.
Kama zipi?
Nimepata changamoto kubwa sana kwa kurisiwa na shemeji yangu. Nimenyanyaswa sana sana na watoto wangu.
Una watoto wangapi? Na hao watoto wako ni uliopata na mume wako au umewapata vipi?
Mume wangu kaniacha bado ni binti sana, sijapata hata mtoto mmoja. Wakati nimeolewa na miaka 18, mume wangu kaja kufariki. Nimeishi naye miezi miwili tu, mume wangu kafariki. Kwa hiyo mimi nimerithiwa na shemeji wangu kuanzia mtoto wa kwanza mpaka nimefikisha watoto 8, wa kike 4 na wa kiume 4. Nimezaa naye shemeji wangu wote. Sasa kwenye kuishi na shemeji yangu wananinyanyasa sana. Mume wangu wakati amefariki kaniachia ng'ombe, kawacha tu ng'ombe ya kutosha, lakini sasa hivi uchumi yangu imeshuka chini sana, nimebaki na ng'ombe 10 tu na watoto 8 ninayo. Kwa hiyo kuishi au kutunza familia hii, ilikuwa natunza familia kwa wakati wa wazazi wake. Ndio maana alikuwa ananunulia chakula, wananunulia hata nguo kwa kupitia wazazi. Sasa baba yake kaja kufariki, mama yake kafariki. Sasa ilikuwa na mimi nimepata changamoto kubwa sana. Ilikuwa naishi na mama mkwe yangu, wanalisha familia yangu tu vizuri. Ilikuwa mama mkwe yangu kafariki, mimi na watoto 3. Sasa kuja kufariki ndio nimepata changamoto kubwa sana. Ilikuwa wale wazazi bado wapo, ilikuwa na maisha afadhali. Lakini sasa hivi nimeingia kwenye changamoto kubwa sana. Kwenye changamoto hii, kwa kununulia watoto nguo ni shida, kwa kununulia watoto chakula ni shida. Nilikuwa naishi na yeye, lakini nitapata chakula Kwa kupitia kwa mke mwenzangu. Lakini kwa sasa hivi nimetengwa, lakini kutengwa mimi nimeamua mwenyewe kuja kusitaki kwa wakubwa, ili tu bora niende kuishi peke yangu, kwa sababu nilikuwa naishi na yeye, lakini napata changamoto kubwa. Nimejifikiria tu ng'ombe anaisha, lakini nguo hanunulii mimi, hata viatu, hata watoto wangu. Wakinunulia watoto wangu madaftari, wananunulia nusu ya daftari. Wakinunulia na mabegi na daftari, hawanunulii begi. Mimi mwenyewe nitakuja kuhangaika mpaka nipate kitu cha kubebea, lakini uwezo wa kununua mabegi hata nami sijafika. Nimekaa kaa hivyo hivyo mpaka nimekuja kuamua tu kusema kwa wakubwa, bora nitenge nikae peke yangu, kwa sababu naona mfugo wangu naisha, lakini shida napata kubwa, na ng'ombe anaisha, wanauza. Sasa nimeamua tu kusema si ng'ombe hii inauzwa, lakini mimi nateseka. Nikisema hata mtoto anaumwa, ananiambia sina hela. Kesho ng'ombe inaenda. Kesho namwambia mtoto anaumwa, ananiambia naenda kutafutia dawa. Baadaye akija namwambia dawa umeleta, akasema nimesahau. Sasa nimeamua tu kusema ngoja niishi tu peke yangu. Sasa kwenda kuishi peke yangu, nimeona mali imeisha, ng'ombe imeisha tu. Lakini nimeamua kunyanyasa, ng'ombe inauzwa huku, hata nimebaki na ng'ombe 10, lakini kuhudumia ni shida. Yaani hata kama akinipa hela kwenda hospitali, ananipa hela ndogo, hata kuenea hospitali, saa nyingine nimelazwa, hakuna mtu anakuja kuniona, yeye haji, hatambui kama ni mtoto imeenda kulazwa. Kuna watoto wangu watatu nimepatia changamoto. Mama yangu nimepatia changamoto. Mtoto wangu anaitwa Mameo. Kaja kuumwa, ana miezi 4, amebana na kifua. Nimepeleka hospitali kubwa, nimeenda kulazwa. Nimeenda kulazwa kule, mtu akuja kuona tu ni baba tu, huyu anakuja kuniona hospitali, yeye hanioni. Simuoni yeye. Kwenye hela kutumia sipati. Mpaka huyu baba ananisaidia. Yaani changamoto, nimeingia changamoto nyingi, hata kusema tunasema mpaka inafika usiku. Kwa hiyo mimi changamoto nimepata sana kwa kulisiwa, nimepata changamoto sana. Sasa hivi nimebaki na ng'ombe 10 tu, nakaa na familia yangu. Alafu maziwa tunategemea, ndio hicho tunategemea lita 1 tu. Lita 1 tunauza kwa wiki ni shilingi 6,000. Sasa hiyo 6,000 tunakuja kugawa kwenye matumizi, hata haenei. Watoto wa shule ninayo, anataka huyu daftari, huyu anataka peni. Saa nyingine naenda kukopea hata madukani. Kwa hiyo changamoto, nimepata changamoto nyingi sana. Kwenye chakula mimi ndio najua, siku kama tumepata, siku kama hatujapata. Siku nimebanwa na shida, naenda kukimbilia yeye mwenyewe, ananiambia sina hela. Au kama unataka nikupe hela, nakupa hela ya deni. Namwambia kama hela ya deni baba, mimi nitapata wapi kama sijapata? Yeye ananiambia we shauri yako kama hujapata, lakini mimi nataka hela yangu. Sikukataa. Nitachukua kwa shida kwa sababu nitafanyaje? Najua watoto wa shule baadaye ikifika sina chakula kupikia. Nitakopa, nitahangaika, nipate hela hiyo, nampelekea hela yake. Au nauza mbuzi, kama mbuzi imeenda 50,000, kama na deni nimenunua unga, kama tumekopa siku mara mbili, kwa sababu ukinunua debe unakula siku ngapi na familia.
Kama tumekopa mpaka tumefikisha 30,000 au 35,000, tunauza hiyo mbuzi, tunaomba hiyo hela yake, tunabaki na 15. Kwa hiyo tunaishi hivyo hivyo, au kama nimeamua nitakuja kuomba kwa majirani. Nimeomba nami kwa majirani mpaka nimechoka. Mpaka nimesema bora nikae tu mwenyewe ndani, au nikisema ngoja nikimbilie huyu baba. Nimeogopa na mimi. Nimeogopa mpaka nimeamua tu kusema ngoja niishi tu. Au saa nyingine naamuka tu na baki tu naomba maombi, baadaye naona tunakula. Kwa hiyo sasa hivi saa nyingine najifariji mwenyewe, naomba tu, baadaye tunaona tunakula. Lakini hatujajua kama tumekulaje. Lakini mimi naona tumekula kwa Mungu. Kwa maisha sasa hivi nilipo.
Wewe unazungumziaje swala zima la kurithiwa kwa wajane?
Kwa swala kwa kurithiwa kwa wajane ni ngumu sana. Mimi nasema ni ngumu sana, ni mateso kubwa kubwa kuliko kuishi peke yako.
Unawashauri nini wamama waliorithiwa?
Nashauri tu bora ujitegemee mwenyewe kuliko kurithiwa. Kurithiwa ni mbaya sana. Unanyanyaswa, unanyanyaswa mpaka unapitiliza kiwango cha mwisho.
Watoto wako wako wapi? Ambaye ni mkubwa yuko darasa la ngapi?
Kaishia tu la 7, nimepeleka kuchunga, nimepeleka kambini achunge ng'ombe.
Mwingine
Mwingine ni mtoto wa kike, kamaliza naye la 7, ameosheshwa.
Mahali ukachukua wewe?
Mahali mimi nimepata ndama mbili tu.
Wengine?
Wengine sijajua kama amekulia wapi.
Au watoto wengine?
Watoto?
Wengine ambao unao.
Kuna mtoto mmoja sasa hivi wa kike yuko darasa la 7. Na kuna mwingine wa kiume yuko darasa la 6. Na kuna mwingine wa kike wa kiume yuko darasa la 3. Na mwingine wa kiume yuko darasa la 2. Alafu kuna wengine wawili, kuna mwingine ana miaka 6 na kuna mwingine ana miaka 2. Lakini bado sijampeleka yule ana miaka 6 shuleni, bado sijaandikisha shuleni. Kwa sababu nikiangalia ita moja hii niseme ngoja ninunulie nguo au ninunulie nini, ndio nimebaki tu naangalia tu hivi. Lakini natakiwa aanze shule mwaka huu. Sasa nimebaki tu namtazama tu.
Kama ulivyomsikia Mama Sofia alivyoelezea, ni uchungu, inaumiza, inasikitisha sana. Tumeona namna gani mila ya urithi wa wajane ilivyo shida, anavyoipinga vikali kutokana na mateso na manyanyaso aliyoyapitia kupitia shemeji yake aliyemuoa. Watoto 8 kuwalea peke yako, tunaona hata wenye wame changamoto wanayoipitia kwa kulea watoto. Kama umeguswa na tukio hili, kama umeguswa na hili, usisite kumsaidia Mama Sofia. Yuko anapatikana Sokoine shuleni. Namba yako ya simu unaweza ukataja?
Yes. Kwenye simu yangu